الحمد لله رب العالمين. يا رب اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتولى أمرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه الذين اقتدوا به قولا وفعلا وعدلا وإحسانا. أما بعد، إخوة الأجلاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi chetu na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wasehemu watukufu Waislamu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si tu bali nami pia naihusia nafsi yangu juu ya hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, ni vyema ikafahamika ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhera. Watukufu Waislamu, nahnu fi al-ayami al-ashr dhul-hijja, tupo katika masiku 10 ya Dhulhijja. Kutokana na uzito wa masiku haya 10 imempelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyapia masiku haya kupitia Qur'an. Na kwa kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapia jambo isipokuwa jambo hilo linaloapiwa na Mwenyezi Mungu basi ni jambo zito katika jamii au ni jambo zito katika utaratibu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingi, amefanya mambo makubwa, lakini mengi miongoni mwa hayo hajayaapia, bali yapo mambo rasmi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia kutokana na uzito wake, kama vile ambavyo alivyoyapia haya masiku 10 ya Dhulhijja. Anasema walfajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapia kwa wakati wa alfajiri, lakini pia anayapia masiku 10 ya Dhulhijja, ili kuonyesha kwamba masiku haya yana uzito mkubwa kwa Muislamu mwenye akili zilizosalimika na mwenye fikra zilizonyooka. Mtu kama akili zako hazijasalimika, huwezi ukajua utukufu wa masiku haya na wala hawezi ukajua uzito wa masiku haya. Lakini watu wema wanajua uzito wa masiku haya. Kwa hiyo masiku haya ni fursa kwa kila Muislamu ambaye aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kuyafadhilisha masiku haya na kutambua uzito wa masiku haya. Na ukitaka kujua uzito wa masiku haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayami al-amali salih, hakuna masiku ambayo mja anayeweza kutenda matendo mema, matendo hayo yakawa ahabu ila Allahi, yanampendeza mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fihinna, katika haya masiku 10, min hadhihi al-ayami, kulikoni masiku haya 10.
Ma min ayami al-amali salih, hakuna masiku yoyote yale ambayo mja atatenda ndani ya masiku hayo matendo mema, matendo mema hayo yakawa yanampendeza sana Mwenyezi Mungu katika masiku hayo kulikoni haya masiku nini, kulikoni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo fanya utakayofanya, lakini matendo yako hayo utakayofanya katika masiku mengine yasiyokuwa masiku haya 10 ya Dhulhijja, matendo hayo yatampendezesha Mwenyezi Mungu, lakini hayampendezeshi zaidi. Hapo Mwenyezi Mungu anasema ahabbu ila Allah, yani anayapenda sana Mwenyezi Mungu au yanampendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kutenda matendo ambayo yanampendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kupata katika siku zote zile isipokuwa katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Jambo hili liliwapelekea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushangaa, wakasema wala jihadi ya Rasulullah, hata jihadi, hata mtu aliyepigana jihadi akaenda katika jihadi akarudi katika jihadi hali ya kuwa amesalimika, lakini ukimwangalia katika uso wake amechakaa kutokana na majeraha ya mapanga, kapigwa sana mapanga katika vita hiyo au katika jihadi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wala jihadi, wala jihadi haiwezi kulingana sawa na wema uliotendwa na mtu katika masiku haya, isipokuwa jihadi ya mtu ambaye kharaja binafsihi, aliyetoka na mali zake. Kharaja binafsihi, ametoka yeye kama yeye, lakini pia akatoka nini? Kwa mali na mali zake. Thumma lam yarji min dhalika bi shay'in, kisha ikawa mtu huyo hakuna chochote, kwamba ametoka nafsi yake akatoka na mali zake, kisha baada ya kwenda kule hakurejea yeye wala hazikurudi mali zake. Mtu kama huyu ndio mtu ambaye huwezi kulingana naye inapoona tuna matendo mema katika haya masiku 10. Lakini ikiwa mtu umeenda ukarudi salama, hata kama mali zako zimeenda, uwe na majeraha kama utakavyokuwa na majeraha mwili mzima, lakini muda kuwa nafsi yako imerudi au mali zako zimerudi, hauwezi kulingana sawa na mtu anayefanya kheri ya kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kuwafanyia wema wazazi wawili, au kufanya kheri yoyote ile katika masiku haya. Ili mtu uweze kumpita aweze kumpita ni yule ambaye aliyetoka yeye kama yeye na mali zake, kisha ikawa nini? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa maana hakurudi yeye wala hakurudi mali zake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa ambayo tunatakiwa kama Waislamu tuitumie kwa kutenda matendo mema, na matendo mema yake sio mazito. Mtu kusoma Qur'ani, kuleta zikiri, kuamka usiku au kuswali usiku, unafanya kheri, unatoa sadaka, basi kheri hizo waweza ukaziona ndogo, lakini ni kheri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zimefanywa katika masiku haya matukufu. Lakini kinyume chake vile vile mtu yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunaopata uzito wa sababu nyingi, kadhalika wanapata nini? Uzito wa madhambi mengi. Ikiwa mtu unaishi na kimada katika miezi hii, unafanya zina, unakunywa pombe, unamwasi Mwenyezi Mungu kila aina ya maasi, unadanganya, unateta, unasengenya, basi uelewe kwamba madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko yale madhambi ambayo ungeyatenda katika miezi mingine au katika masiku mengine. Watukufu wa Islam, vile vile katika haya masiku 10 kuna fursa nyingine ya al-udhiya, fursa ya kuchinja kuanzia mwezi 10 na kuendelea. Hii fursa ya kuchinja wengi miongoni mwetu tumeghafilika. Zamani wazee wetu walikuwa wanashika sana sunna hii. Unaweza ukakaa ukashangaa kwa mfua kwa kafanya kanakuja karangu. Kanaja kwa nini kanyama kidogo. Kametoka wapi? Hii ni udhiya ya mzee fulani jirani yako, amechinja, ameamua afanyaje, awagaie majirani zake. Lakini sasa hivi fursa hii inaonekana kama vile ni fursa ambayo inatakiwa wafanya sana matajiri au watu wenye uwezo. Na hii masuala ya kuchinja vitu kutoka nje huko, ndio tunavutia.
Ndio yameharibu kabisa imani za watu. Kwamba mtu anaona kwamba ni shilingi 80,000 kama mbuzi wakati kuna ng'ombe za bure zinakuja. Yaani mtu anathamanisha kitu cha bure kuliko kujua uzito wa kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili leo pia tumeghafilika nalo. Sheria ya Kiislamu inasema kwamba al-udhiyya sunnatun muakkadatun wajiba, ni sunna iliyotiliwa mkazo, tena ni sunna ya wajibu ala ahli kulli baiti, juu ya kila mtu katika nyumba, yani kila katika kaya, mina almuslimina, miongoni mwa Waislamu. Ina maana kila kaya yenye uwezo wa kufanyaje, inatakiwa ichinje mnyama. Kila mtu mwenye uwezo inatakiwa afanyaje, achinje mnyama. Lakini sasa leo hizi tunaona kwamba jambo la kuchinja ni jambo ambalo la Waarabu labda au ni jambo la Waturuki, sisi tumekaa tunaje kuletewe. Na baadhi za zao kuna hizi nyama pia taratibu hazifuatwi. Unakuta yani nyama zinakuja sadaka, lakini rahisi ndio kuvunjwa heshima, ndio kuvunjwa heshima, ndio kutukana, ndio kudhalilishwa. Yani watu wanadhalilishana kwa sadaka ya mtu mwingine. Watu wanavunjiana heshima kwa sadaka za kutokana huko. Sasa huu taratibu huu sio taratibu wa Kiislamu. Hili jambo la Kiislamu lazima lifanyike Kiislamu na taratibu zake Kiislamu. Sio jambo la kuvunjiana heshima, sio jambo la kutuhumiana, sio jambo la kudhalilishana, sio jambo la kutukanana. Mpaka baadhi ya viongozi wa misikiti tunawasikia kama wanasema kwamba sisi kwa mji kama ndio hivyo tunavunjwa heshima, tunadhalilishwa, tunaonekana hatuna maana, basi hiyo dunia ni bora simaje usije. Mimi naunga mkono kwa sababu gani? Al-intisaru, umoja ni bora zaidi, heshima ya mtu ni bora zaidi kuliko hili jambo la sunna. Yaani mtu kuchunga heshima ya mtu ni wajibu, na mtu kuvunja heshima ya mtu ni min al-kabair, ni katika madhambi makubwa kumtuhumu mtu katika jambo ambalo halinalo. Anasema kwamba Ibn Hibban kwamba man qala muslimin ma laysa fihi askanahu Allah wa al-khabar, yeyote aliyekumtuhumu mtu katika jambo ambalo halinalo jambo hilo, basi mtu huyo atawekwa makazi yake siku ya Kiyama sehemu inaitwa nini? Radhatul khabar. Radhatul khabar. Masahaba wakamuuliza Mtume, wama radhatul khabar ya Rasulullah, ni sehemu gani radhatul khabar? Mtume akasema uswaratu min ahli an-nar, ni ile sehemu ambayo yanayohifadhiwa maroho yale ya watu wa motoni na kuliwa kama vile matope fulani yanahifadhiwa sehemu. Kwa hiyo wao wenye tabia za kutuhumu watu, kudhalilisha watu, kuvunja heshima za watu, ndio watakuwa utakuwa kwao. Kwa sababu tunaona kwamba sunna hii pale tujenge itufanye tuwe kitu kimoja ya kubomoa na kudhalilisha, inatupelekea kupata madhambi, kuvunja heshima za watu, kuvunja heshima za viongozi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ilitakiwa kila mmoja achinje ili kuepuka haya. Lakini leo hii tumeona kwamba kuchinja hatupaswi Waislamu kuchinja, bali kuchinja tufanyaje? Tuwasubiri au tuwasubiri wa Pakistani au Arabu ndio waje kufanyaje, waje kuchinja. Kwa hiyo pia ni sunna. Na yuko sahaba mmoja ambaye alijua thamani ya kuchinja. Anazungumzia Ayyub al-Ansari kwamba kana rajul fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtu mmoja ambaye alieleweka malezi mazuri, aliyojua thamani ya kuchinja. Wewe leo unaangalia thamani ya hela, nitoe shilingi 80,000 mimi, lakini shilingi 80,000 kitu gani? Angalia ni jambo la kidini, tena lina fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu huyu kwa sababu alijua thamani yake, sawa, kana yudhahi, alikuwa akichinja bishati mbuzi au kondoo, anhu, akichinja kwa ajili yake, wa an ahli baitihi, na alikuwa akichinja kwa ajili ya familia yake. Leo hii ikitokea hapa ugonjwa fulani hivi ambao unababaisha jamii, unahatarisha jamii, unakuta mtu anaenda kupiga chanjo yeye, mke wake, watoto wake, familia yake, unafanyaje kupigwa chanjo? Yote kwa sababu gani? Wanaogopa kufa. Sawa? Lakini katika jambo ambalo inatakiwa mzazi ulielewe kwamba hili ni jambo la kidini, chinja kwa ajili ya nafsi yako ili Mwenyezi Mungu afungue mambo yako. Leo hii ni mpaka mtu ambaye kuna mtaalamu fulani, ukwenda kwa mganga unataka kutoa mbuzi mweusi hapa, bila hivyo mambo yako yafunguke. Unachinja kwa ajili ya mganga.
Na kwa leta mbuzi mweupe hapa, usafiri yote yote hapo, unachinja kwa ajili ya mganga. Chinja jogoo, unachinja kwa ajili ya mganga. Lakini kuchinja kidini, kufuata sunna ya Nabii Ibrahim, baba yetu Nabii Ibrahim, watu hawako tayari. Lakini lau kama angetokea mganga angesema kila mmoja hapa ili mambo yake afunguke basi achinje, msikiti ungekosa, tungekosa hata mtu akumpelekea nyama ni nani. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye mambo ya dini haya, tufanye mambo ya dini. Wako baadhi ya masahaba walitaka kujua, walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma hadhihi al-arwaha, kuchinja ni nini? Na wewe Muislamu unatakiwa ujue, kama ufahamu wako mashehe waulize. Unaweza kupata changamoto na mtu ambaye si Muislamu, akakwambia kwamba tunakuta Waislamu wamebalia mbuzi kwenda huko na huko, kuchinja ni nini? Ukashindwa jibu sahihi la kufanyaje, la kumjibu. Mwisho ukaisema usifanye fadhila. Yeye anataka kujua. Sasa masahaba walimuuliza Mtume, ma hadhihi al-arwaha, kuchinja ni nini? Qala, Mtume akasema, sunnat abikum Ibrahim, ni sunna ya baba yenu Nabii Ibrahim. Qalu, akasema, ma lana minha, tuna nini sisi leo tukachinja? Sisi tukichinja tunatoa zetu, tunakwenda kununua nyama, tunachinja, nini faida yake? Nini malipo yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala, Mtume akasema, bikulli sha'ratin minha hasanatu, kila unyoya unaopatikanika ndani ya mnyama unayemchinja unapata nini? Unapata wema. Alafu unaangalia shilingi 80, unashindwa kuangalia fadhila kama hizi. Kwa mfano, mtu akichinja ng'ombe 700,000, kuna manyoya mangapi? Kwa hiyo kila unyoya mmoja ulioko ndani ya mnyama unayomchinja, awe mbuzi, awe kondoo, awe ngamia, awe ng'ombe, kila unyoya mmoja unapata jema. Kwa hiyo hii ndio fursa. Hii ndio fursa ambayo amefanyaje, ameiweka nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ng'ombe huyu ukimchinja siku zingine huwezi ukalipa malipo kama haya. Malipo haya hayapatikaniki isipokuwa kile kichinjwa kinachochinjwa kwa ajili ya nini? Ya kuhudukia. Tena wengine wakasema kwamba kuonyesha utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ule mguu mmoja ambao hapa unapokanyaga sehemu, basi Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakulipa thawabu. Unatoka na hapo unakwenda Bizamana kutoka ng'ombe, Mwenyezi Mungu anakulipa kwenda na kurudi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kuangalia pesa. Pesa kitu gani? Hizi pesa ni za Mwenyezi Mungu na hili jambo ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tufadhilishe mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, ma hikmatu fil udhiyah? Nini hikma katika kuchinja? Kila jambo lina hikma yake. Jambo la kwanza, hikma ya kwanza, ataqarrubu ila Allah, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kwamba masahaba zamani yule kwa jambo tatizo anaamua kutoa kafara ya kuchinja. Kwa sababu mambo kwa nyumbani hayaendi vizuri, mambo yamebana, riziki haziendi vizuri, anachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, naomba na mara damu hii nifungulie mambo yangu. Anatoa sadaka zile kwa wenye kuhitajia, basi Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anafungua mambo. Lakini sasa leo hii hatufanyi hivi. Kwa jambo la kwanza ni taqarruba ila Allah, jambo la pili ihya'u sunnati rasulillah, sunnati abina Ibrahim, ni kuhuisha sunna ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale ambapo Mwenyezi Mungu alipompa mtihani. Mwenyezi Mungu alimpa mtihani baba yetu Nabii Ibrahim ili kufahamisha sisi kwamba imani ya baba yetu huyu ikoje. Sio ili Mwenyezi Mungu atambue imani yake, Mungu anatambua imani yake, lakini lengo lilikuwa ni kutufahamisha sisi imani ya Nabii nani? Nabii Ibrahim. Pale ambapo Nabii Ibrahim alipoambiwa kwamba amchinje mwanao pekee. Kwa mfano katika maisha yako wewe unapata mtoto katika maisha yako mtoto. Unapata mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu akaja kujalia mtoto ima uzeeni. Alafu mtoto huyo unaambiwaje? Unaambiwa mchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi kama imani yako dhaifu unaweza kutekeleza hilo. Au ukataji na ukasema kama Uislamu wenyewe ndio mbona basi. Twende kamchinja mwanangu. Lakini Nabii Ibrahimu kutokana yeye ana imani, alimwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhabuka, hakika mimi nimeamrishwa katika ndoto nikuchinje. Madha tara, unaonaje na mtoto wangu? Na kwa sababu mtoto huyu naye ameleleka, hakuwa na shida.
Akamwambia, ya abi, e baba yangu, fafal ma tu'mar, tekeleza uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni insha Allah minasabirin, utaniona mimi Mungu akupenda miongoni mwa watu kusubiri siku ya Kiyama. Sasa hebu angalia watoto wetu wa leo. Watoto leo wanaanza kufagia uwanja na kufyonya. Kufagia uwanja. Je, umwambie unamchinja? Si mtihani. Baba leo unaambiwa nenda kufanya ibada, swala leo kuna ibada, inakushinda ibada kidogo inakushinda. Leo hii unaswali watu wako wanao swali Ijumaa mpaka Ijumaa. Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani. Je, tunaangalia zile amali zenye maslahi. Amali ambazo zina maslahi hatuzifanyi. Sasa ndio uambiwe ndugu yangu, kwa wewe kama wewe unachinja mtoto wako, unaweza kutekeleza amri hii wewe? Lakini Nabii Ibrahim kwa sababu aliona kwamba amri hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona kwamba lazima afanyaje, aitekeleze. Kweli akamchukua mtoto wake akampeleka nje kidogo ya nyumba, nje kidogo na sehemu anayoishi, akachukua kisu chake akakiweka makali, akawa anatekeleza nini amri ya Mwenyezi Mungu. Alipoona kisu chake katika koo ili achinje, ndipo Mwenyezi Mungu akamuita akamwambia, ya Ibrahim, umetekeleza amri yetu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa faida, tukampa badala, yani badala ya kuchinja mtoto wake tukampa nini? Badala ya kuchinja kwa mtoto achinje kondoo mtukufu ambaye kutoka wapi? Kutoka peponi. Kuona kwamba Mungu anakupa mtihani fulani ukaanza kuhangaika, kumbe mtihani nini una kheri ndani yake. Unaweza kupa mtihani wewe, kumbe mtihani una nini? Una kheri ndani yake. Kwa sio kila mtihani ukaona kama ni mtihani ukaanza kuhangaika, ukaanza kulani, ukaanza kutukana, ukaanza kusema kufuru. Kuwa na subira. Nabii Ibrahim alikuwa na subira, hakuanza kufanya jambo la Allah hilo. Huwa tu nimchinje huyu mtoto ni wa Mungu, yeye ndio alinipa, yeye ndio aliniamrisha nifanye hili, basi ngoja nimchinje. Anakusudia kumchinja, kumbe alikuwa kuna mtihani ndio Mungu anaangalia. Mungu anataka kufahamisha imani yake. Mwenyezi Mungu akamletea nini? Fidia ya kondoo mkubwa kutoka wapi? Kutoka peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi ndio faida ambazo tunazipata. Lakini katika uchinjaji kuna wanyama ambao sheria imewaweka kwa uchinje mbuzi, ima kondoo au ng'ombe au ngamia. Lakini sharti sasa, Waislamu leo tunapenda ile rahisi rahisi. Tunapenda nini? Rahisi rahisi. Sasa Uislamu hautaki rahisi. Unaweza kufanya rahisi ukapata nini? Ukapata hasara. Alafu ukasema kwamba sikujua. Unatoa shilingi 80,000, unaambia bwana kondoo 100,000. Wewe unapenda kuimbisha, kumuimbisha wewe. Unapenda kuimbisha, unauza kondoo shilingi 50,000. Ukimwambia yule kondoo amekula kona. Si sunna tu bwana. Sunna hiyo haitakiwi. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Mwenyezi Mungu ni msafi. Mwenyezi Mungu ni mzuri. Hakubali isipokuwa sadaka yako ya nini iwe nzuri. Kwa hiyo tafuta mnyama aliyenona, mnyama aliyefanyaje? Aliyenona. Kama mbuzi au amenona, tena asiwe awalo. Asiwe na mbuzi labda kiguu au jicho moja haoni au mkondefu na ugonjwa ugonjwa, haitakiwi. Mbuzi lazima asalimike na kila aina ya aibu. Kwa hiyo katika ibada hii hakuna mteremko. Unapoona kuchinja lazima ujitoe, chinja kwa maana ya kuchinja. Haya ndio masharti ya kufanyaje ya kuchinja. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man dhabaha qabla salati, yeyote mwenye kuchinja kabla ya sala, fa inma dhabaha li nafsihi, mtu huyo atakuwa amechinja kwa ajili ya nini? Nafsi yake. Lazima kuchinja uchinje baada ya kufanyaje? Baada ya kuswaliwa salatul Eid ndio ufanyaje? Ukachinja. Lakini ukichinja kabla ya swala, hiyo sio nini? Hiyo sio udhuhia. Hiyo ndio tumechinja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo tunaambizana kwa Waislamu. Na Mwenyezi Mungu akikujalia siku ile ya Eid baada ya swala kuchinje, kama hujapata unakuja siku ya pili au siku ya tatu yake unachinja. Yale masiku yote unafanyaje? Unaruhusiwa kuchinja. Lakini katika kuchinja kuna dua ambayo unatakiwa ufanyaje? Useme. Kama hauwezi kusema hii, basi chukua mazoezi kuanzia leo hii, hata kuandika uandikiwe. Na kama hauwezi, unaweza kumwakilisha mtu akachinja kwa niaba yako.
Hii ni kuonyesha kwamba Uislamu wepesi. Mtume anasema kwamba yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi katika Uislamu wala msifanye nini, msifanye uzito. Sasa Muislamu kama unakusudia kuchinja, basi lazima uisome hii dua, ina maana kubwa. Na kama hauwezi kusoma dua hii, basi mtafute mtu anayeweza kusoma, fanyaje, akufundishe. Sasa Waislamu leo hii tunaangalia mambo mengi ya dunia, lakini yale mambo ambayo ya msingi ya kufanyaje hatujifundishi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio hotuba yetu ya leo ambayo inatuelekeza kwamba tutumie fursa ya kuadhimisha kwanza haya masiku 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameadhimisha. Tufanye kheri, kheri ambayo hailingani sawa na masiku mengine yoyote yale. Sasa ndugu yangu, ukikosea fursa hii, ukiwa ni mtu wa mpira, ambaye katika mpira ule muda ambao umesema la ilaha illa Allah hata mara 100 uliokuwa upiga bao kubwa sana. Lakini leo tutaka kwenye mpira, sisi tumeshasema tukae kwenye mpira, hii ni fursa ndugu yangu. Lakini vile vile kuchinja lazima uchinje. Kama una uwezo wa kuchinja, hili jambo la sunna ni sunna ya wajibu. Kila mwenye uwezo, kila nyumba ifanyaje, ichinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza sunna ya baba yetu Nabii Ibrahim. فإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. صلى اللهم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه الذين اقتدوا به قولا وفعلا وعدلا وإحسانا. أما بعد. Watukufu Waislamu, kama tulivyosema, leo ni kuelekezana. Tunaingia katika ibada ya Arafa. Kule mbele au ndani ya masiku 10 haya tuna funga ya Arafa. Hii funga yao ni funga muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote mtu atakayefunga siku ya Arafa ambayo ni mwezi 9, ukifunga siku ya Arafa basi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Kwa hiyo vile vile hii ni fursa ambayo Muislamu ufanyaje uishike. Na tunapozungumzia mwezi 9, sitazungumzia mwezi 9 kwa mujibu wa nchi yetu, hatufuati sehemu nyingine. Ama wewe kama unafuata sehemu nyingine basi, lakini sisi au ukiangalia ibada hii kiundani kabisa bila ushabiki, ni ibada ambayo haifuati kalenda, inatakiwa ifuate nini? Mwezi mwandamo. Sawa? Kwa hiyo fuata mwezi mwandamo kwa mujibu wa nchi yako. Sawa? Kila nchi, ndio maana tukaambiwa kila nchi na nini, ina kiongozi. Sasa wewe usio na wasiwasi. Sawa? Usio na nini? Usio na wasiwasi. Sisi kiongozi wako, kiongozi wetu nani? Ni mufti. Kwa hiyo kama chaka anatuingiza chaka ni mufti. Wewe paka mufti ndio kutangaza. Si ndio bwana? Kwa hiyo kama kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu nitie huyu kiongozi. Usiumbe kama bendera, maana leo huku wala kesho huku. Wewe viongozi, pata viongozi wako. Sawa? Fuata nani? Fuata viongozi wako. Kiongozi ndio anayechukua dhima. Kwa mfano hapa kuna maimamu hapa. Hao maimamu ndio dhima ya watu wote wasioswali. Wanatoa katika nyumba yao kwamba wapite wafanye nini, wafanye jambo. Sawa? Sio kuwalazimisha, kuwalingania watu, jamani, njooni katika swala, njooni tufanye hivi. Tuna viongozi, mambo yote ya kidini yako nini katika milki yao wao. Sasa Muislamu anapoishi kama bendera, leo uko huko, kesho uko huko, kuwa na msimamo. Sawa? Hizo nchi ambazo tunafuata sisi Tukitangaza sisi mwezi Tanzania tumeona mwezi wao wafuata. Hawezi wakafuata. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ninazungumza haya kwa maana kwamba ukitaka kwenda Saudia ruksa fuata. Ukitaka kwenda Tanzania ndio hasa fuata, kwa sababu hapa kuna nini? Kuna viongozi. Kwa hiyo ifunga mwezi 9 hii, wako baadhi ya watu wanajua kwamba ukifunga ile siku ya sikukuu ile sikukuu sio sisi ni ya kule. Wewe funga, sio sikukuu kwa wewe. Sasa kuna watu wanakuja wanapiga piga simu sana, kwa hiyo ukifunga siku ya sikukuu unapata dhambi si na ile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaambizana kama nini? Kama Waislamu. Funga siku ya mwezi 9. Mwezi 9 kwa mujibu wa mwandamo wa nini? Wa nchi yako. Ukifanya hivyo unakuwa umepata nini? Umepata thawabu na umetii uongozi. Nilikuwa Sheikh Al-Akhdari alitoa fatwa kama hii kwamba sisi kwa sababu tuna nini? Tuna umoja hapa Tanzania. Na umoja ni wajibu kuliko ni kufunga. Swala la kufunga ni swala la sunna, ni kufaradisha Uislamu. Ukifunga ni sawa, kama ukifunga upate dhambi. Lakini ukifunga na mwalimu unapata sawa. Kwa jambo la sunna lisije kufanyaje likabomoa umoja wa Uislamu, tukaanza kuonyeshana vidole kama Wahabia, kama Mapata, hawa hivi. Sisi wote ni watu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa lazima tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu pamoja, tusikhtalifiane na hizi sunna. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo lingine kama Waislamu tunaamizana kwamba leo hii unaona kwamba mtoto wa Kiislamu hanywi pombe, havuti bange, havuti sigara, lakini siku ya Eid hata kujifundisha pombe, eti ndio siku ya furaha. Na utaona mtoto mdogo anafanyaje? Anataka kulewa. Mashehe kila siku wanasema jamani, siku ya Eid ni siku tukufu. Mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid, mfano wake kana kwamba mtu huyo amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo sio siku ya mtu kujifundisha nini, kujifundishia pombe. Leo hii wako baadhi ya watu wameshapeleka saluni mabinti zao, kuwasuka rasta, kuwatengenezea nguo ambazo haziendani na maadili ya Kiislamu. Watoto wa Kiislamu wanavalishwa majinsi ambao wametoboka toboka, zinaonekana mpaka nguo zao za ndani. Yaani mtoto wa Kiislamu kama vile kichaa kichaa fulani vile. Unamtia uchaa mtoto wako. Yaani wewe mzee kwa una akili unakwenda dukani, unakwenda kununua jinsi, unakuta kabisa imetoboka toboka, watu wanunua tunapelekana mtoto wako. Sasa ndio sababu baba kapita, mtoto kafanyaje kapita, ndio kama hivyo. Tufuate nguo ambazo tumeelekezwa na Uislamu, nguo zenye heshima, nguo zenye maadili. Kusherehekea hili sio kuvaa nguo mpya. Kusherehekea hili ni kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya Eid. Lakini kama tunavyoambiwa na viongozi wetu kwamba unapotoka mzazi kama mzazi, kama unakwenda kwa jambo la kheri, chukua mke wako, chukua familia yako. Kama una neema ya gari, panda kwenye gari. Kama una neema ya gari, chukua bajaji, mnakwenda katika sehemu hii, sehemu salama. Lakini mtu anachomoka kutoka na kwenda kuzidi, muondoka peke yako, unaacha watoto, unaacha mke, unaacha nini. Hii ni kwa kwa maelekezo. Kuwa nao karibu watoto wako. Tuliambiwa baadhi ya miaka kwamba watoto wadogo wanaingia katika makundi ya madisko, wanakula kuwa na walevi, mara kutakuwa inatokea kule kisanga fulani, katika kukimbia kimbia watoto wako nini wanakanyagwa kanyagwa, watoto wanapondwa, watoto wengine wanapata majeraha, wengine wanakufa. Mtoto wa Kiislamu baba yake Rashid, baba yake Umar amekufa katika ukumbi wa disco. Huoni kama ni mtihani? Lakini kwa sababu gani wewe mzazi unakuwa makini? Kama unakuwa makini na familia yako, chukua familia yako, tembea nayo. Unaonaje aibu mke si wako bwana? Yaani unaona aibu kutembea na mke wako? Unaona aibu kutembea na watoto wako? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wako baadhi ya watu wanafundisha kwamba hawa zetu manaswara wakienda katika makanisa wanachukua nguo zao. Sawa, sisi tukiwa tuwe wa kwanza kufanyaje? Yaani wao tuigize sisi, sio sisi tuigize wao. Kwa sababu sisi tuko katika nini? Sisi tuko katika haki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaambiana kama Waislamu. Lakini vile vile wako ndugu zetu Waislamu, wako hospitalini huko. Mwingine ndugu zake ni shida, ndugu zake wana shida, maisha yao ni shida. Mtu yuko pale kawekewa mgumu hapo pale miezi 6, watu wameenda wameenda mpaka wamechoka. Unajua mtoto ndio anamchoka. Watu wanakuona mpaka anamchoka. Mzazi anakosa msaada. Wanapokuja hawa wazee wanapeleka kule sabuni na hivi na hivi na hivi, ile hivi ndio kufanyaje kwa utaki. Kumbe huyu mtu ana ndugu zake Waislamu.
Kwa hiyo katika jumla mambo ambayo tunafanya mambo mema kwa Uislamu ni pamoja na kuwatembelea ndugu zetu hospitalini, kwenda kuwajulia hali, kwenda kuombea dua. Hii ni sunna ambayo inapendeza katika Uislamu, na hii ni kuonyesha heshima ya Uislamu, ni kuonyesha uhuru wa Uislamu. Kuotendeni katika zile sehemu ambazo zina manufaa, tusiende kutembea katika sehemu ambazo zina manufaa. Katika sehemu ya kuwasi Mwenyezi Mungu haitakiwi twende Waislamu katika sehemu kama hiyo. Na ndio maana kuna baadhi ya mikoa wako baadhi ya viongozi wa Kiislamu wanaposikia kwamba hili kuu kwa kuna disco na hivi, wanakaa vikao kama kikao cha kimkakati, wanakwenda kwa kusema maandikia kwa RPC, hii yetu sio hii ya maasi, tunakuomba mheshimiwa RPC hili jambo lizuilike. Wanakwenda kwa Waislamu, wasipwe kibali hawa, sio hii ya Uislamu, ni hii ya muziki. Tangaza muziki huko leo, kwa sababu kuna hili kubwa, kuna muziki, hiyo sio ya muziki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe makini na dini yetu, tufadhilishe mambo yetu kwa utaratibu ambao ameuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuonyeshe upendo, tuwe ni wapendo, tunapendana katika mambo ya dini ya kidini. Ndugu zangu Waislamu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziunganishe nafsi zetu ziwe kitu kimoja inshallah. Ilamu anna Allah salla ala nabiyhi qadiman wa amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم ارض عن صحابه رسول الله اجمعين والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. اقم الصلاه.